Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina anaitwa Esha Mohamedi. Mimi ni mke wa Osam, Osam Milanzi. Osam ni mume wangu, na nashukuru sasa hivi hali yake inaendelea kuimarika kidogo kidogo kutokana na alivyokuwa mwanzo na sasa hivi, yani anaridhisha kidogo, anatia moyo.
Ambacho kinamsumbua sana ni nini kwa sasa hivi?
Sana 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 kichwa, juu ya ufahamu wake bado haujaimarika vizuri, japokuwa ule mguu wake una maumivu, lakini kitu ambacho kigumu, yani kikubwa zaidi ni kichwa.
Ni kichwa ndio kinamsumbua.
Kichwa ndo kinamsumbua sana sana juu ya ufahamu.
Na kuna matibabu yoyote ambayo amekuwa anaendelea nayo baada ya kutoka hospitali?
Ndio tumeambiwa tuwe tunarudi kliniki kama tulivyorudi hospitali jana, tumeambiwa tuende tena tarehe 4. Ina maana bado matibabu yanaendelea dhidi yake.
Na gharama za matibabu zikoje? Ni kwenu nyie ama kuna sapoti ambayo mnaipata?
Sawa. Kwa pale Muhimbili tulivyokuwa mwanzo, kuna gharama zile ndogo ndogo, mfano kama dawa, vipimo, sijui magongo, sijui mgonjwa anatakiwa afanywe hiki. Ni sisi wenyewe tumewajibika kama familia, ila juu ya masuala ya utokaji wake pale, ukizungumzia bili na juu ya swala la ufanywaji wake wa operation, manake kafanywa operation mguu wake wa kushoto kwenye paja, ameingizwa chuma cha ndani.
Kwa anatembea na chuma sasa hivi. Kwa aliumia ni mguu na kichwa.
Ana chuma cha ndani. Kawaliumia mguu, mkono wa kulia na kichwa, ila kwenye kichwa daktari aliniridhisha na kunithibitishia kwamba ubongo wake haukuathirika, ila tu ulipata mtikisiko na mshtuko ambao ndo huo ufahamu wake unakuwa unapotea potea, unabadilika, mara anakuwa sawa, mara anabadilika.
Na akiwa anabadilika unakuta anaongea vitu ambavyo anakuwa
Anaongea vitu ambavyo tofauti na utakachomzungumzia nacho, anaongea kitu kingine.
yeye anaongea kitu kingine. Na unakumbuka ile tukio basi kwamba anatoka nyumbani, anaondoka nyumbani akiwa mzima kabisa. Unakumbuka neno lake la mwisho kukwambia wakati anaondoka kwenda kwenye mihangaiko yake ilikuwaje na alikuwa anatoka anaelekea wapi?
Sawa. Ile siku mume wangu asubuhi ana kawaida anaamkaga ile asubuhi, anafanya mazoezi, baada ya hapo anaenda zake msikitini. Na ilivyokuwa kawaida yake aliamka mida kama ya saa 10 kasoro, akafanya fanya mazoezi yake humu humu ndani ya viungo, mara akafanya hivi. Baada ya hapo anaenda zake kuoga, anaenda zake msikitini. Hata baada ya siku hiyo alivyoniambia anatoka, amka ufunge mlango. Nikatoka tukaagana vizuri, akaenda zake msikitini. Baada ya hapo ikaona mida inazidi kwenda mtu harudi, mida inazidi kwenda mtu harudi. Nikajaribu kupiga simu yake ikawa haipokelewi, naita tu haipokelewi.
Na taarifa ulizipataje sasa?
Sawa. Ile siku ya kwanza na ya pili yake sikupata taarifa kwa wakati kwamba mume wangu ndo amepatwa na huu mtihani, ila tu ndani ya siku 3 hapo hapo kabla ya hapo, ile tarehe 22 aliniambia kuna safari anaweza akaenda, kwa sababu yule ni mhangaikaji. Mara akaambiwa kaitwa hapa njoo bebe mizigo, mara kaitwa hapa njoo ufanye hivi, ni kule anajishughulisha kule feri kule, mara anakwaruza kwaruza samaki, mara anabeba mizigo. Sasa mara nyingi kiingiaga mizigo ya usiku ndio waga anakuwa harudi nyumbani. Sasa na siku hiyo aliniambia kuna safari anaweza kaenda na wale wavuvi wadogo wadogo kwa ajili ya kwenda kufanya hizo harakati. Sasa ilipofika ile siku ya tatu nikapata mashaka, mbona simu yake inaita tu ndani ya siku 2 ilikuwa inaita tu haipokelewi.
Ilikuwa inaendelea kuita bado. Siku mbili.
Sasa ile siku ya tatu nikasema hata huku nilikuwa naendelea kufanya mawasiliano na shemeji yangu baba yake mzazi kwamba mwenzangu hajarudi, Na simu yake naipiga inaita tu, haipatikani, haipokelewi. Na wao wakawa wanajaribu pia, na wao wananipa majibu hayo hayo kama mimi.
Unapiga ipokelewe.
Napiga haipokelewi. Basi tusubirie siku zile za serikali zile ndani ya siku 3 tukatoe taarifa polisi. Kweli ile siku ya 3 tukaanza kutoa taarifa polisi, tukaanzia serikali za mitaa, tukaenda. Sasa hapo hapo shemeji yangu wakati anakuja nyumbani kwangu, akaniambia, shemeji, hii ajali ya mwendokasi iliyotokea juzi uliiona? Nikamwambia ila mimi sikuiona kiudhati, ila nimeiangalia tu juu juu. Akasema mimi hapa na clip nimeiona, ngoja nije tushirikiane kuiangalia. Basi ikabidi akaja hapa kwangu ile kuiangalia. Yaani kile kitendo tu naiona, moja kwa moja nikajua yeye ni mume wangu. Yaani vile alivyotoka, na kwa sababu alitoka alivaa shati la draft draft na suruali nyeusi. Na kwenye ile clip kweli yule mtu aliokuwa anaonekana pale ndio vile vile. Basi kabidi da, kwanza nilijisikia vibaya na ile ajali ilivyotokea. Nikasema sijui kama mume wangu nitamkuta akiwa hai.
Maskini pole.
Niliumia sana. Sitaki hata kukumbuka.
Na ulipata ujasiri yaani hata kupiga kelele kufanya nini muda ule wakati unaiangalia ulikuwa na
Yaani nilipagawa kwa kweli. Nilipata hadi pressure. Lakini nikajikaza nikasema ngoja kwanza nikajithibitishie kama ni kweli ni yeye.
Kama ni kweli. Na
Kweli tumefika kule Muhimbili, tukaambiwa majeruhi ambaye hakupatikanika ndugu yake yuko hivi na hivi. Tukasema yupo wapi? Tukaambiwa ameshatoka ICU anapelekwa HDU. Basi ikabidi tukaenda moja kwa moja mpaka kule HDU. Ile tunafika pale mlangoni tukakutana na yeye anatoka kufanyiwa vipimo, anapelekwa HDU kwenye ile vitanda vyao pale.
Akiwa kwenye ile nanilio.
Basi ikabidi sasa pale nilivyomuona nikasimamisha, nikawaomba nimuulize tu swali. Kweli nikasimama na yeye akajafumbua macho muda wote huo. Ila nahisi sijui alisikia sauti yangu, akafumbua macho. Akaulizwa na dokta, huyu ni nani? Akaniangalia tu, akasema huyu ni mke wangu. Basi pale pale nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza hata mume wangu kapata ile kauli ya kutamka na kunikumbuka.
Hiyo kutamka.
Ajapo pale kanikumbuka kwa chote hapo, sikujua kwamba tatizo la kichwa litakuwa vipi.
Mm.
Lakini akawa nimenikumbuka pale, basi nikashukuru Mungu kwanza kumkuta kwenye hali kama ile. Kwa kweli niliumia, lakini ndio mitihani.
Poleni.
Asante.
Na baada ya pale labda sasa kumuuguza mpaka anatoka, ulikuwa unapitia katika kipindi gani na wewe ni mama uko nyumbani na familia?
Kwa kweli katika kipindi ambacho nimepitia kigumu toka niwe duniani na hisi sijui ni hichi, nilipata changamoto kubwa sana kwa sababu yeye ndo baba, yeye ndo mlezi, yeye ndo kila kitu kwetu.
Mm. Mm. Mhm.
Na kiukweli ulaji wetu sisi wa leo tunatafuta leo leo, atoke baba, sisi ndo tule.
Mm. Akatafute ndo na mnatumia watoto wale watu wangapi?
Familia sisi tupo mimi, mume wangu na watoto zetu watatu.
Watatu. Wanasoma na wako.
Wanasoma wote.
Na changamoto tangia kipindi hicho, maanake ni zaidi ya wiki 2 kitandani hapo.
Ni mwezi mmoja na wiki 2.
Mwezi mmoja na wiki 2 sasa.
Toka tarehe 22 mpaka leo mwezi mmoja na wiki moja na nusu.
Mwenzako yuko pale kitandani amelala na wewe unafanya yaani unapitia kipindi gani sasa? Unafanya vipi mpaka unaweza kuhudumia familia, kumhudumia mgonjwa?
Changamoto ni nyingi, ila tu nashukuru ile siku ya kwanza nilipopatwa ile na mtihani huu, kajaribu kuongea na vyombo vya habari.
Mm. Mm.
Basi Watanzania wenzangu wenye uchungu, wenye kunionea jicho la huruma, walinisapoti kwa kiasi fulani, nashukuru.
Mm. Mm. Mm.
Ambacho hiyo support yao imenisogeza kwa kweli, sababu nilikuwa sijui nafanyaje dawa kule hospitali, mgonjwa anatakiwa kula, na mimi nikitokaga hapa asubuhi saa 11 narudi hapa usiku saa 2.
Nafanya nini? Mm. Wewe unakuwa unaenda yaani Yaani saa 11 unarudi saa 2 usiku.
Naenda hospitali kule kule Muhimbili, kuepusha ile gharama zile za nauli kutokana na hali zenyewe.
Oh.
Sasa nikikaa kule hata mimi nataka kupata riziki, mgonjwa naye apate, na huku nyumbani pia watoto wanatakiwa kwenda shule. Nashukuru Watanzania kwa kweli wamenisupport.
Na ilikuwa vigumu vipi kueleza watoto wako kwamba ambaye tumemkuta kule ni baba?
Kwanza siku ile nilivyorudi niliwaita watoto wangu. Huyu mtoto wangu wa kwanza wa kike ni mkubwa mkubwa, nikamuita yeye nikamwambia baba anaumwa na kweli ile ajali amepata yeye, ila tumuombeni Mwenyezi Mungu afanye miujiza yake.
Okay. Na baada ya labda kuwa amepata ile fahamu kidogo, pamoja na kwamba bado hajakaa sawa, hukuwahi kuongea naye akakueleza nini kilitokea pale, labda alipata akili ya haelewi.
Hajui kuhusu ile ajali, hajui chochote,
Kwa hiyo afahamu hata kitu gani kilimsababisha.
hafahamu. Hapo kwenyewe tu tukiwa kule hospitali ananiuliza, kwani mimi nipo wapi? Kwani hichi nini? Anaangalia mguu wangu umewekwa nini? Yaani akishaka kichwa chake kikaa sawa, anataka kunyanyuka kwa sababu hajiwezi hata kuenda chooni, namvalisha pampers. Kwa hiyo anahisi akipata ile haja, anakwambia nipe viatu niende chooni. Sasa anakuja ndo anashindwa na vile kila akinyanyuka anashindwa, kwa hiyo hakujitambua kwamba labda alipata ajali mpaka amefikia pale, labda alikuwa hivi siku tu hizi za karibuni ndo ufahamu wake unazidi kutengemaa, ndo nahisi anajigundua kwamba yeye labda mgonjwa, lakini hajui chanzo cha ugonjwa wake ni nini, ila anajua kwamba yeye ni mgonjwa.
Alipata ajali, ilikuwaje? Kama ni ajali aliipata, ni mgonjwa. Da, poleni.
Asante, shukuru.
Na kwa sasa hivi labda mtu akihitaji kuwasaidia, ni vitu gani ambavyo mnatamani msaidiwe kama familia, kama mama? Na wewe mwenyewe unajishughulisha na nini, mbali na ni kitu gani ambacho unajishughulisha nacho?
Kwa kweli mimi sijishughulishi na chochote, nipo tu ni mama wa nyumbani, yeye baba ndo alikuwa tegemezi letu.
Ni mama wa nyumbani.
Ila tu kikubwa nachoomba Watanzania, ndugu zangu, naomba wanisaidie, waniangalie kwa jicho la tatu. Baba ndo amelala pale, mahitaji ya nyumbani yanahitajika kuyafanya, lakini ndo amelala. Nami sina nyenzo, sina kianzio chochote.
Mkipata leo, mmepata chakula leo ni kimeisha leo, kwa hiyo kesho mnaangalia tena utaratibu mwingine.
Kwa hiyo naomba Watanzania wanipe moyo, wenye kuniombea dua nitashukuru, wenye kunipa chochote pia nitashukuru, ili mume wangu azidi kuimarika, aweze kusimama tena, kwa sababu watoto wangu wanaenda shule, wanatumia nauli, chakula cha mgonjwa, chakula cha hapa familia, mgonjwa anahitaji pampasi, matibabu, dawa. Kule tukienda kama tunatakiwa kurudi tena tarehe 4, sijui kuhusu masuala ya nauli, make hawezi kupanda gari daladala, lakini inatakiwa usafiri kutoka hapa mpaka kule kliniki, na kule pia kunatakiwa dawa.
Kupanda daladala. Kliniki anafanyia Muhimbili.
Tumeambiwa turudi kule kule Muhimbili.
Na labda nataka nikuulize nini? Niendelee. Watu wa Dati baada ya lile tukio kuwa limetokea, wakawa wamesapoti matibabu yake pale Muhimbili mpaka mmetoka. Labda baada ya pale kitu gani kilifuatia, ama walikupa matumaini gani kwamba wanaweza wakamsapoti ama ndo waliishia pale?
Kwa kweli mpaka sasa hivi mimi na wao hatukuzungumza chochote,
Na huna mawasiliano nao?
sina mawasiliano nao yoyote.
Kwa hiyo ilikuwa
So mimi tu, hata babake mzazi, sisi na yani sisi familia na wao Dati hatujazungumza chochote, ila tu tunachojua tulichoambiwa kwamba Dati wamewajibika kuhusu bili kutoka mgonjwa kule hospitali, na pia waliwajibika kuhusu ile operation yake.
basi. Vingine vyote ni nyie wenyewe.
Vingine vote
Ambapo nyie kwa sasa hivi ukiachana na chakula na nini, vitu gani vingine ambavyo mnaendelea kumhudumia kwenye matibabu yake?
yani kuna matibabu dawa, kwa sababu kuna dawa zinatakiwa zile za kumuimarisha zaidi za mifupa hizo.
Ambazo na kuna nini wanasema sijui ni wheelchair sijui ile kwa ajili ya kumsapoti kukaa, kwa sababu kutembelea hawezi. Kuna magongo ambayo yanahitajika, magongo ya saizi yake. Tulipata tu magongo kwa jirani, lakini inatakiwa magongo ya saizi yake special ya kununuliwa.
Sawa. Ni jirani wa huku kwenu ndo aliamua kujitolea?
Kuna jirani alipataga na yeye mtihani. Sasa tukawa tumeshindwa kule, tuliambiwa mpaka apate magongo, ikabidi tukaenda kuwazima.
Pole. Na tunaweza tukamuona kidogo tukazungumza naye kidogo kama hata kidogo.
Asante. Sawa kama ataweza, lakini ndo kama hivyo ana ile.
Na mfano mtu akitaka kukusaidieni. Kwa mfano mtu akitaka kukusaidieni sasa anakupataje?
Kuna namba ambazo mimi natumia za simu. Natumia namba yangu ya Voda
Nitaje tu.
07, namba yangu ya Voda ninayoitumia ni 0748 15 28 30.
Mm. Rudia mara ya pili, rudia.
0748 15 28 30.
Jina
Jina linatoka Aisha Muhammad Isa.
Aisha Mohamed Isa. Na tunaweza tukaenda tukamwona mgonjwa kidogo, tukaongea naye hata mawili matatu kama atakuwa na nguvu hizo.
Sawa, anaongea kidogo kidogo, japokuwa ufahamu wake haujarudi sawa sawa, kidogo kidogo kusabaiana, kumuuliza hali yake ya maendeleo anakujibu, lakini baada ya mazungumzo akiwa marefu anapotea.
Anajibu. Inasikitisha maskini. Kwa mpaka atakapokuwa sawa ndo atakuja kumwambia, ama hamtamwambia kama alipata ile ajali.
Natamani akishakaa sawa nimwambie, ila Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Na kwa jinsi ilivyotokea vile, maanake ulikuwa ukiangalia ile video kwa jinsi ilivyotokea vile, maanake ulikuwa ukiangalia ile video, yani ile ilivyotokea, hata kupata tu nguvu za kukimbia kule kwenda upande ule mwingine mpaka gari ikaenda likambamizia kule, labda mnaona ni Mungu tu ama ilikuwaje?
Yaani ile ni Mungu kwa kweli, kwa sababu hata hivyo wenyewe kutoka tu pale ni Mungu. Kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kabisa kama nitamkuta mtu. Nilivyoona tu pale nikasema naenda tu hospitali kupewa mwili basi.
Na ulivyomuona kwa mara ya kwanza sasa ndio ile hapo akafungua macho kukuangalia, ulikuwa katika hali gani?
Yaani natamani sijui, yani naishindwa hata kuielezea ile hali nilokuwa nayo siku ile. Nilikuwa najisikia kupiga kelele, nilikuwa nasikia kuna kitu hapa kimekaa, sijui nilikuwa najisikiaje.
Na zile siku mbili ambazo hakuwa, yani hakurudi nyumbani na ukawa hujui chochote, mnamtafuta simu yake inaisha, mlikuwa katika hali gani familia?
Siku ile ya kwanza kwanza kuhusu mashaka au kuhusu kifamilia.
Mashaka kifamilia tu wenyewe.
Kuhusu mashaka kwanza, ile siku ya kwanza sikuwa na mashaka sana kwa sababu kabla kuondoka aliniambia mimi kesho naweza nikarudi au nisirudi. Leo huenda wale kule nini kule nanili kwake kule huenda nini boti ikaingia tukapakua mizigo. Kwa hiyo nikawa sina mashaka kabisa kusema litamkuta hili. Sikuwa na mashaka kabisa. Na ile kuto kupokea simu ilikuwa kabla kama mara mbili mara tatu, anakwambiaje tukiwaga kule baharini mara nyingi simu hatupokei.
Hawapokei simu.
Yaani wanapoacha zile simu na nguo zao, wanavaa zile nguo zao za kazi na kwa kama vitu viwili tofauti.
Kazi.
Kwa ile siku ya kwanza sikuwa na mashaka. Siku ya pili sasa ndio nikawa na mashaka. Sasa mbona mpaka leo, ina maana hata asubuhi kulivyokucha hakuenda kuangalia akakuta hata miss call zangu.
Mpaka leo.
Ndio hapo sasa nikaanza kuwa na mashaka.
Na kabla hapo ulikuwa hujapata kuona ile clip ya mwendokasi?
Sikupata kuona kwa kweli.
Kwa hiyo ulikuja kuiona baadaye kabisa.
Baadaye, yani baada tukio kutokea siku tatu, shemeji yangu alipokuja kuniletea, ila nilisikia tu kwamba kuna mwendokasi imepata ajali Kisutu, ila sikuona.
Mwendokasi imepata ajali. Na mara nyingi huwa anafanya kazi pale pale, alikuwa anatembea anaenda ama ilikuwaje? Kwa alikuwa
Anatembea mara nyingi huwaga anakwambiaje, sipandagi mimi Gari, anatembea kutoka hapa anakatisha, anaenda mpaka kule feri.
Gari. Kwa kutoka hapa anatembea kwa Sawa sawa. Kuna kitu cha kumuuliza? Kuna swali? Basi tukamwone mgonjwa tuongee naye mawili matatu, tumsikie kama ataweza kutujibu.
Asante dadangu.
Tunaendeleaje?
Nashukuru Mungu kwa kweli naendelea vizuri. Tangu nimekuja safari hii kidogo, alhamdulillah, nyumbani kwangu utulivu upo. Kweli shida hazikosekani na haziishi, ila kuna kipindi zinaongezeka. Nawashukuru mmenisaidia. Nimemkuta mke wangu kidogo, hata vinyama vimeonekana. Karibuni sana.
Na maumivu saizi bado yako kwenye nini na nini?
Yaani kwenye hili goti tu ndo kuna maumivu kwa mbali sana.
Kwa mbali.
Kwa mbali sana. Na hivyo nakuwa maumivu kwa mbali kwa sababu siufanyii mazoezi. Yaani nauacha kama vile kitu kilichopotea chenyewe bila kukifanyia mazoezi madogo madogo.
Hivi hospitali uliambiwa anafanyia mazoezi ama mpaka anatembea?
Yaani hospitali mazoezi yaliokuwepo ya kutembea. Natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine. Nikipata muda huo nifanye. Hasa na unajua tena sie vijana na watoto wetu wenyewe kama unavyowaona. Umeona? Naam.
Na mkono vipi lakini?
Da, mikono yangu dadangu nashukuru. Ulistuka lakini nashukuru. Iko vizuri. Mimi hapa shida yangu ipo kwenye mguu tu. Yaani nikipona mguu shughuli zangu zote zinaenda. Shughuli zangu zote zinaenda. Kwa sababu mimi nilivyo tofauti na baba wengine. Mimi naweza nikatoa angalizo la jambo fulani moja, lakini likawa linaangaliwa na watu watatu.
Sawa sawa. Kwa hiyo tukuache basi upumzike bwana.
Nashukuru, mimi nashukuru. Sina hata kipingamizi na nyinyi, nawashukuru.
Tunashukuru.
Asante.
Na unatamani labda Watanzania waje wakusapoti, wakusaidie.
Yaani kwa Watanzania, dua langu mimi naomba tu waniombee dua basi. Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja. Mwanadamu akikuombea dua, anakuombea hadi matatizo yaishe. Sijui umenielewa? Yaani anakuombea wema na majanga pia yaishe.
Na unatamani kunyanyuka uendelee tena na shughuli zako kama kawaida.
Kwa yaani sana. Kwa sababu naamini nikinyanyuka mimi ndo familia yangu imenyanyuka.
Ni kweli.
Ndo maana napenda ninyanyuke mimi.
Mama alikuwa anasema wewe ndio ulikuwa kila kitu kwao. Kila kitu.
Da, kusema ukweli dadangu, kwenye familia yetu sisi, yaani ukimtafuta mpambanaji wa familia lazima unikute mimi. Yaani lazima iwe niwe mtoto, niwe kijana, niwe mzee. Yaani hata kama nakutolea picha zangu zote, lazima mimi niwepo. Ila naomba ni samahani, nimewaangusha. Samahani ni sana jamani.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.